Kuna sema watoto wa mjini siku hizi wanasema kama unadhani uliona yote basi bado hujaona kila kitu. Mapya yamezuka, jipya limeibuka, na kweli utakuja kugundua kwamba msanii ana nguvu kubwa sana, hasa pindi jamii inapokuwa inakukubali. Kuna kauli wanaitumiaga kwamba tumekuwa na uchache wa kina dada katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini cha ajabu wakikukubali mashabiki wa kike wa Bongo Flava umeshatusua. Yes, that is, na huo ni ukweli ulio wazi kabisa. Jaribu kufanya tafiti zako ndogo, utakuja kuamini hiki ninachokisema. Sasa Rayvanny Vanny Boy amezua jambo jipya katika mtandao wake wa Instagram, lakini hili limekuja kutupa picha ya kinachoendelea, kinachofanyika na kilichotokea. Tunafahamu kwamba Rayvanny alishawahi kuwa kwenye mahusiano na kina dada wawili, nikimaanisha Faima ambaye ni Fahyvanny. Huyu ni baby mama wake kabisa ambaye alifanikiwa kumpatia mtoto wa kiume Jaydan. Hongera kwao. Lakini baadaye tukawaona wakiwa kwenye mahusiano na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala huyu, roho ya Kajala, mpenzi wa Kajala kabisa. Na hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikienea sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuachana na Faima, lakini pia mara baada ya kuachana na Paula. Sasa bana, kama ulihisi penzi linaisha na watu wanasahauliana, sahau. Ujumbe huu wa Rayvanny unakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba kumbe kuna mambo mengine ambayo huwa yanaendelea nje ya kile kinachofanyika. Lakini hili kubwa kabisa, kumbe Simba pia Diamond Platnumz yuko nyuma ya pazia anahusika. Haikuwekwa wazi tangu ya mapema kwamba Diamond Platnumz anahusika katika hili, lakini sasa imewekwa wazi na hatimaye tumeshajua na mpaka tarehe, kitu ambacho ni tofauti na tulichokuwa tunakifahamu mwanzo. Unajua ni nini na nini kinachoendelea kati ya hawa watu? Imekuwaje mpaka ameandika ujumbe mzito kama huu? Kwa nini amehisi kumbe bado anapendwa? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Rayvanny aliweka posti za kina dada kibao mpaka 50, na alisema wako wengi sana ambao aliwaambia kama kuna yeyote anayempenda basi amtongoze. Alipokea jumbe nyingi sana, ningekusomea hapa ni nyingi mno, wengine wanatongoza kwa maneno mazito kabisa. Basi akaweka ujumbe akasema, yaani sikujua kama mnanipenda hivi. Akaweka alama kulia, afu akasema I swear nawapenda wote, na leo nimetulia kuangalia yo, dunia ina wanawake wazuri jamani sana, but at the end of the day huwezi kuwa na wanawake wote duniani. Nataka mmoja tu, wanawake zaidi ya 200 kwa masaa tu, na bado wapo wengi mno, sikutegemea. Nawapenda sana. Kama kweli unanipenda basi nitongoze. Akaweka hashtag nitongoze. Watoto wa kike wakamiminika na jumbe za kutosha. Kwa mfano huyu hapa anasema moyo wangu muda wote upo kwako, na najua wengi watakwambia kama nilivyokuambia mimi, lakini amini kwamba utofauti wetu ni kwamba wote tunatumia neno moja kwamba tunakupenda, ila mimi moyo wangu unazungumza zaidi kuliko maandishi niliyoyaandika hapa. Mwingine akasema nakupenda lakini nina wivu na naamini tu siwezi kuwa wako. Akasema acha kujikatisha tamaa, na posti zingine nyingi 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 kweli ambazo zinaonyesha dhahiri kabisa kwamba mwamba alikuwa akitongozwa. Sasa baada ya posti hiyo, Diamond Platnumz naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka kionjo cha wimbo mpya unaokuja kati yake yeye na Rayvanny unaoitwa Nitongoze. Hapa ndipo tukaja kupata picha ile challenge aliyokuwa ameianzisha Rayvanny Vanny Boy. Maana baadaye watoto wa kike kumtongoza kumtongoza kupita kawaida, basi baadaye akaja akaweka kionjo cha wimbo wake mpya unaoitwa Nitongoze. Baadhi ya lyrics ambazo zimeenea zaidi, na I think itakuwa ni chorus ile, ni kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali, yes, naenda zangu beach kula upepo wa bahari na umwagilia moyo na muziki kwa mbali. So kama unanipenda nitongoze, usinanipenda nitongoze. Ndiyo maneno yanayosikika kwenye kionjo ambacho amekiachia na challenge inaendelea. So Diamond Platnumz naye akashare sehemu ya bridge, lakini pia na chorus na kidogo verse ambayo yeye ameitia humo ndani, huku akiweka na tarehe kabisa kwamba tarehe 11 mwezi wa 11 ndipo ambapo nyimbo hiyo rasmi itaachiwa kwa Tanzania. So ni kesho kutwa tu hapa tunaweza tukapata goma jipya kutoka kwa Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz Simba. Na hii inakuja kutupa faraja na picha moja kwa moja kwamba tayari ule uhusiano bado upo, hawa bado ni familia, hakuna chuki wala magomvi kama watu walivyokuwa wanazungumza huko, japo yanaweza kawa yakaendelea, lakini kizuri ni kwamba kwa picha ya nje tunaonyeshwa kabisa hawa watu wako pamoja na wanaendelea kusapotiana. Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti video akiimba wimbo huo, lakini pia akifeel wimbo huo, aliweka wazi kwamba kama ulifikiri mwaka umeisha, nikwambie tu ndo kwanza unaanza. Ndicho alichokiandika kwamba akisema Rayvanny ambaye ni Chui featuring Lion ambaye ni Simba Diamond Platnumz inakuja tarehe 11 mwezi huu, so ni kesho kutwa tu hapo, tarajie goma hilo. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwa sababu mwanzoni nadhani ni wengi tulikuwa na picha ya kwamba huenda Rayvanny kweli anatafuta mtu wa kumstili, japo kuna tetesi kwamba tayari alisharudisha mpira kwa Faima na tayari wako pamoja, na Faima saizi amekuwa ni mtu ambaye akiamini kabisa kwamba alijua penzi lake litarudi. Na kizuri ni kwamba tangu ameachana na Rayvanny hatujawahi kusikia Faima akiwa na mahusiano yoyote, na hata kama yalikuwepo basi alijitahidi kutunza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini ni moja kati ya mabinti ambao wengi wanawapongeza kwa uvumilivu, lakini kwa kuamini kile wanachokiamini, kusimamia ndoto zake huku akiamini kwamba hatoweza kupata mtoto mwingine na mwanaume mwingine mbali na baba watoto wake ambaye ni Rayvanny. Lakini mwisho wa siku kama kweli wamerudiana, so ni wazi kabisa kwamba tayari ile kiu yake ama ndoto yake ya muda mrefu ya kuwa na Rayvanny Vanny Boy kama baba watoto wake, basi yawezekana ikarejea. Na ni kweli Paula ameweka wazi na yeye kwamba hayuko katika mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, iko wazi hivyo. Na hata Rayvanny mwenyewe kwenye baadhi ya show zake aliweka wazi kabisa kwamba ameshaachana na Paula, maisha mengine yanaendelea, yeye hahusiki na jimbo lile koliko wazi. Hata hivyo, hivi karibuni Paula amekuwa akihusishwa na Jux, kitu ambacho pia hakina uthibitisho wowote. Na moja kati ya video amekaa rekodi jana, kamezua maswali na ukakasi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii akisema acha mtoa mimba nimalizie kusuka nikapumzike. So hii inakuja kutokana na kauli ambayo aliitoa Mwijaku akimsema Harmonize kwamba aliandika kupitia Insta story yake kwamba tayari dada yetu ameenda kutoa ujauzito, ameona wanapoelekea ni an economic freedom kwa familia na yeye yupo after money, akimaanisha kwamba basi Kajala ameenda kutoa ujauzito wa Harmonize ambao anahisi Harmonize anaenda kuporomoka kiuchumi na yeye alifuata pesa kwa Harmonize, hivyo anahisi hawatokuwa na uhuru wa kifedha na hawezi kukaa bila uhuru wa kifedha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, unaipa asilimia ngapi chiza tu ya hicho kionjo cha wimbo uliotoka? Acha comment, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kutufuata Instagram. Ciao.